Sijui niseme ni aibu, sijui niseme ni bidii, sijui niseme ni jinsi gani, lakini kuna nguvu ambao Wakenya wanatumia, haswa politician, kukimbisha maneno ambayo si muhimu. Jambo la Rigathi Gachagua, jambo ambalo si muhimu kabisa ama priority kumimpeach kwa hivi sasa, linakimbizwa na mbio ingine kubwa sana. Tuliona lilianza kama uvumi bungeni likapita, Senate vile vile, na kwa hivi sasa wako pale High Court. Wacha tuangalie kama pia wale wataweza kumimpeach through kisheria ama kutaendaje. Upande ule mwingine, president ameshajitayarisha na deputy wake mtarajiwa Profesa Kithure Kindiki, lakini Wakenya wanajiuliza kama hii mbio ingekuwa inatumika katika health sector, katika education sector, katika hali ya huduma za kiserikali kama vile kupata ID kwa haraka, kupata passport, yeah? Mambo na kutengeneza barabara haraka haraka kama bila ku waste time, mambo na maji, mambo na ukulima, tungekuwa wapi kama Wakenya? Elisha Ogoya ako hapa katika koti akiweza kuzungumzia yale ambayo anaona kana kwamba ni kinyume na sheria, na bado ana imani ya kwamba koti itakuwa ni funzo kwa wale ambao watakuwa wanatumia ile koti kwa maovu ama kwa mambo yao ya kibinafsi. Hebu tusikize jinsi ambavyo anazungumza.
I want to make some overall observations, my lords and my lady. I prefer to look at this case in this court as an opportunity for our constitutional order. Whereas I know that there may be Kenyans out there interested in this matter, looking at this moment as a challenge to our democracy and a challenge to our constitutional order, I bear a message of hope. I want us to look at these proceedings as an opportunity for our constitutional order. So the challenge for me, my lords and my lady, is how we shall seize and use this opportunity. I look at it as an opportunity for our governance institutions. My lords will remember the words of the late Justice Chunilal Bhagwandas Madan in that famous case of Githunguri versus Republic, where he urged Githunguri to run unto the hills, face east, and thank his gods that Kenya is a country under the constitution. I see this as another opportunity. I beseech this court to urge His Excellency Rigathi Gachagua to run to the top of Mount Kenya, face east, and tell the world that Kenya is a country under the constitution through the opportunity presented by this case. I see this case as an opportunity for the judiciary, and I'll be elaborating on this point in a short while because of the behavior of other organs of government in the recent past. So I see this as an opportunity for the judiciary. I see this case as an opportunity for righting wrongs and not for perpetuating wrongs. I have had the privilege of participating in these proceedings from the National Assembly, through the Senate, through this court. I mean, and I thank God and thank my client for that, because out of 50 million Kenyans, I have done nothing special to deserve this opportunity, but this somehow fate has conspired to give me an opportunity to participate and witness these events from the front benches. What this case has taught me is just how perilous we stand as a country if we depend on our legislative and executive institutions, and very recently, our constitutional commissions. Our remaining beacon of hope, my lords and my lady, is this judiciary. I have one question for you, my lords, my ladies. Will you drop the ball or will you hold the ball to the finish line? A brief history of what you will find in our amended petition, by way of paraphrasing, is that on 18th Hurry by our executive, legislative organs, and our constitutional commissions to beat our constitutional order. I'll demonstrate this shortly. On that day, 18th October 2024, we witnessed an unprecedented hurry. In fact, I would have thought, speaking for myself, that our country has become super efficient. But I discovered that no, we were still waiting long to get our national IDs. We were still waiting long to get our passports. We were still queuing for long in our hospitals for health services. That this unprecedented hurry was for a specified project to beat our constitutional order. And why do I demonstrate this? A process for which the Constitution of Kenya prescribes 74 days at Article 149, Clause 1 of the Constitution was truncated and executed in less than 6 hours. Clearly, we may have varying definitions of the word hurry, but we can build consensus that this one is undisputedly unprecedented hurry. Why did the makers of our constitution prescribe 74 days maximum in Article 149, Clause 1? Different analysts may give it different interpretations. I beseech you to find, whatever the scope of interpretations, the following will fit into them. Number one, it must have been to give the process optimum transparency. Number two, it must have been to give the process optimum accountability.
Hiyo ni sauti ya Elisha Ongoya, lawyer wa DP Rigathi Gachagua. Kwa maoni yangu tu, impeachment bado inatuwastia time, inatuwastia time kama Wanakenya. Kuna mambo muhimu sana ambayo Wanakenya wangetaka kufanyiwa na kwa haraka sana, kama jinsi ambavyo ile impeachment inasonga kusonga. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Next utasikia ni impeachment ya spika wa bunge imeshaanza kufuatiliwa na imeshaanza kuenda sana, ni uvumi ambao unasonga. So wakimaliza hii wanataka waanze na huyo, wakitoka itakuwa ni Kimani Ichung'wah, hivyo tu mchanganyiko. Before 2027 tutakuwa tumewestiwa time, watu watakuwa wamefanyiwa mareshuffle hapa na pale. Kenya tutasahau na zile mambo ambazo zilikuwa ni muhimu sana ambazo tulikuwa tuzikondolee macho. I wish you all the best. Haya ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.